Sasa ndugu zangu, naomba mfuatilie kwa umakini sana video hii. Kuna kitu kikubwa sana, kuna pointi moja ya msingi sana ambayo mtajifunza. Sasa pointi hii ambayo ni ya msingi, kama utaielewa basi utakuwa umeelewa Royal Q, lakini kama hutoielewa utachelewa kuielewa Royal Q, sababu kuna ambao tuliwapa Royal Q 2021 lakini leo ndo wameanza Royal Q, so tunatofautiana uelewa. Lakini pointi hii katika video hii, hichi ninachokiandaa, kama hutokielewa utachelewa kuielewa Royal Q, lakini kama utakielewa nafikiri hata maamuzi unaweza ukachukua leo leo baada ya kumaliza kutazama video hii. Sasa pointi ya msingi iko wapi? Pointi ya msingi iko hapa, iko hapa. Pointi ya msingi iko hapa. Kifungua Royal Q yako, hii ni Royal Q ambayo tayari tumeshaiunganisha na Binance. Kwa hata tukigusa hapa kwenye strategy, tukipagusa hapo tunakuta Binance kuna dola 75 hizo hapo zinaonekana ambazo ziko kule Binance Spot Wallet pale, lakini hazipo Royal Q, ziko Spot Wallet. Ila kwa kuwa Royal Q tumeunganisha na Binance, basi ndani ya Spot Wallet tunaonyeshwa zile dola ambazo zipo kule Spot Wallet. Kwa hiyo tukija sasa, tukirudi hapa homepage, alafu tukigusa hapa kwenye API binding hapa, kwenye API binding hapo tukipagusa hapa tunakuta tumebind Huobi pamoja na Binance. Mimi nimebind Huobi pamoja na Binance, lakini Binance pia ndio tunayoitumia sana. Kwa hiyo zile dola 75 zipo ndani ya Binance. Kwa hiyo video hii nimeiandaa mahususi kwa, yani maalum kwa ajili ya kitu hiyo, point ya msingi ambayo nataka niwaambie. Sasa mimi nitaelezea hapa kwenye Binance, hapa kwenye Binance. Sasa twende kule Binance tukapaone. Na iko tumesha ibind, ndio maana hapa unakuta kuna Binance alafu kuna Huobi, alafu Coinbase ina kufuli, Indodax ina kufuli, na maana hizi hatujazibind. Nimebind hizi mbili tu, ndio maana unakuta zimepanda hapo, hazina kufuli, yani zimepanda kwamba tumeshaziunganisha. Kwa hiyo sasa tutoke hapa twende Binance. Tutoke hapa tuingie hapa Binance. Tuingie hapa Binance, tukishaingia Binance hapa, tukigusa hapa wallet, tukigusa wallet, tukiingia hapa spot wallet, tukigusa spot wallet hapo, tukigusa spot wallet hapo tunaona zile dola 75 nilizoambia kule ndio hizi ambazo ziko hapa. Kule zinasomeka 75 lakini ndio hizi hapa. Nafikiri mnaelewa, mnatumia Binance mnaelewa kitu gani kinaendelea. Ni dola 75 ndio ziko hapa, ziko hapa spot ambazo ndio zinasomeka kule. Sasa turudi sasa kule Royal Q, turudi Royal Q, alafu tufanye trade. Sasa ngoja nifanye trade hapa Royal Q hapa. Ni trade coin ya Bake, hii Bake naigusa hii Bake, nikigusa nagusa hapa kwenye start, alafu na understand, alafu na create. Nisha create nakuwa tayari nimesha trade Bake kwa dola 15. Kwa hiyo nikirudi nyuma hapa running hapa nakuta Bake iko hapa tayari nimesha trade kwa dola 15. Bake hii nimetrade kwa dola 15 hii Bake. Sasa ipo sokoni, ipo sokoni hii Bake, ipo sokoni hapo, inapanda na kushuka kama mnavyoona hapo kwenye return rate inapanda na kushuka kwa sababu tayari tumeshaingiza sokoni. Sasa pointi ya msingi ambayo nataka nielezee sasa hapa, tumesha binding kama nilivyowaambia, tumesha binding tayari. Kwa hiyo pointi ya msingi ninachotaka kukifanya sasa, nataka nitenganishe Royal Q na Binance ikiwa ndani ya trade. Kumbuka mtaji wetu huko kule Binance. Sasa nataka nitenganishe ikiwa na maana kwamba je, hii Royal Q ukiitenganisha na Binance au ikatokea tu siku tu imetengana tu na Binance, je, mtaji wako unakuwa uko salama au uko katika hali gani kule Binance? Sasa hapa naitenganisha na Binance. Sasa tunatenganishaje? Tunatenganishaje? Tunakuja hapa kwenye home, tunagusa hapa home. Tukigusa home, tunakuja tunagusa hii sehemu iliyoandikwa API binding, tunaigusa. Tukigusa tunagusa hii sehemu ya Binance hii, tunaigusa Binance. Sasa kitu ambacho tutakuwa tukifanye, tuna unbind kwa sababu tayari tulisha ibind, kwa hiyo tuna unbind hapa chini hapa pekundu hapo, tunagusa unbind afu tuna confirm, afu tuna send code ambayo itatumwa kwenye email yetu. Kwa hiyo tunatafuta email yetu, tunaigusa, Tunagusa email yetu tunakuta tunagusa email yetu, tunasubiri ile kodi itumwe, ile kodi ya Royal Q itumwe. Tukishagusa tunakutana na hii kodi hii hapa, tunaikopi. Tukishaikopi tunakuja tunaipaste hapa ili tu unbind. Sasa tunaipaste hapa afu tuna confirm. Tukiconfirm unakuta tayari limebaki ile kufuli tu, kwa maana kwamba hii tume unbind, yani tumeitenganisha na Binance, yani haipo tena na Binance Royal Q. Kwa sasa twende kule kwenye Binance yetu sasa. Tukija kwenye Binance yetu tunakuta zile dola ambazo tumezitrade kwenye ile Bake tunazikuta hapa, hizi hapa, ile Bake ile ambayo tulitrade, Bake yenyewe ndio hii. Kwa hiyo bado iko na dola zetu, inaendelea kujihold hapa Binance, lakini hakuna madhara yoyote yaliyotokea. Nafikiri mnaelewa hicho kitu. Sasa twende tukaisearch ile Bake, tukaisearch ile Bake huku Royal Q, tuisearch ile Bake huku Royal Q. Kumbuka Royal Q sasa hivi inajitegemea, inajitegemea kabisa. Tukisearch Bake huku Royal Q tunaikuta bado ipo, lakini imebaki tu na kumbukumbu kwamba ilikuwa ipo ndani ya trade. Kwa hiyo imebaki tu na kumbukumbu kama mnavyoiona kwamba ilikuwa ipo ndani ya trade, na hapa chini tukiangalia tunakuta imeshatenganishwa. Kwa hiyo inatuambia kwamba tubind upya kabla ya ku trade. Unaona, please bind API before trading. Ina maana hii haijabindiwa, tumeiachanisha, lakini tunaona coin yetu bado ipo na alama tu kwamba na inavyopanda na kushuka bado inaendelea, yani inaendelea, lakini haina, yani hichi kinachoendelea ni kile ambacho kinaendelea kule Binance katika ile coin, lakini hakina uhusiano wowote na Royal Q kwa sasa, kwa sababu tumetenganisha, lakini kumbukumbu Royal Q bado imebaki nayo kwamba hii coin inapopanda na kushuka kwa hii dola 15 ipo vile vile sokoni inapopanda na kushuka. Sasa basi, pointi ya msingi mpaka hapo nafikiri mmeshaelewa kitu kinachotakiwa tukifanya sasa. Tuna bind sasa, tuna bind upya sasa, hii tunaibind upya alafu tuone nini kitatokea. Kwa hiyo tuna bind upya. Kwa hiyo video inayofuata ni ya kubind upya. Tutaishia hapa hapa tulipoishia. Video inayofuata, ili isiwe ndefu sana nikashindwa kuwatumia. Video inayofuata tunaenda sasa tunaibind tena upya hii account. Tunaibind upya kwamba nini kitatokea. Ila mpaka hapa tumetenganisha, lakini pesa yetu bado ipo salama huku Binance. Kwa maana hiyo kwamba kwa kuwa ipo salama na haipo na Royal Q tena, inavyopanda na kushuka tunaiona. Kama hapa, kama mlichunguza vizuri, hii coin inajihold. Sasa hivi dola 15 imefika hapo, ila kuna muda fulani ilikuwa kama dola 14 na pointi zake, lakini sasa hivi dola 15, ina maana inajihold. Kwa maana hiyo ni kwamba hata Royal Q leo haipo, imetoka tu ghafla tu, imeachanishwa na Binance. Bado Binance hela yako inakuwa iko salama na inaendelea na trading vizuri mpaka asilimia fulani zikifikia, unaweza ukaiuza manually huku Binance bila shida yoyote. Kwa wale wanao trade manually spot wanaelewa hii kitu. Kwa hiyo hiyo tu ni point ya msingi sana kwamba hela yako inakuwa iko Binance hata kama Royal Q ikiwa haipo, lakini hela yako inakuwa iko Binance na usalama kabisa. Kwa hiyo video inayofuata ni ya kuunganisha sasa hii Binance ambayo tumeitenganisha na ile Royal Q ile ile ambayo ipo kule tulivyoitenganisha. Kwa hiyo tunakuja sasa kuiunganisha tena na trade yetu hii hii, tuone nini kita